Mechi
Kwa sababu huyo kama kinyesi kwangu. Mimi sikufichi ujue. Jemedari kwangu mimi kama kinyesi. Sio mchambuzi wa mpira, ni mpumbavu, mjinga, achambui mpira. Yeye yupo yupo tu katika vitu vyake ambavyo anavyovijua yeye mwenyewe. Anasubiri makosa ya Yanga haya trendi katika mtandao. Anasubiri, yani anatafuta kosa la Yanga, hatafuti mema. Yeye anatafuta kosa la Yanga tu, kosa la Yanga tu. Huyu sio mchambuzi. Umeelewa? Mchambuzi unafuatilia mpaka mtu anakula ugali. Huyu mchambuzi gani? Umeelewa vizuri? Simba huko kuna vitu vya hovyo, vipo.
asemi.
Viseme, wafundishe. Wewe unamfundisha mtu ambaye yuko nani mlimani. Umeelewa vizuri? Chuo kikuu. Yaani wewe mtoto wako huyu yuko chekechea, hutaki kudili naye, awe na akili. Mimi mtoto wangu yuko mlimani, yuko Mlimani City kashamaliza chuo. Wewe bado unadili naye huyo huyo kusema kwamba unamuona yule, unamuona yule kafika kule. So unamuona yule kafika kule. Kwa maana yake tafasiri yake Jemedari Saidi mwana Kazumali. Umeelewa? AKA yeye mchono mwingie jezi asitupangie sisi, asitupangie tena, asituzie hasira, asituzie hasira. Sone kimya kimya hii tunaweza tukamfuatilia sisi wengine sisi, kwa sababu sasa hivi anatuchosha huyu. Umeelewa vizuri? Tumeshamuona huyu sasa, huyu kipa anachotutafuta. Umeelewa vizuri?
Lakini pia kwenye jezi kuna picha inatembea, sina uhakika na hayo maneno. Kuna jezi ile ya njano ile ina maneno mengi mengi. Kuna picha inatembea inaonyesha Simba ni mnyama sana. Yaani imeandika Simba ni mnyama sana. Imeandika kabisa, yani imepita, ukitizama kwenye nani imepita. Sasa je, maneno hayo yapo au watu wameedit tu kwa ajili ya kuharibu hiyo nani?
Kwani jezi sinakuja ile? Jezi si ipo. Mimi nimeiona, nimeishika jezi. Umeelewa vizuri?
Ah, wewe ushaiona tayari.
Mimi nimeiona na jezi nimeishika. Umeelewa vizuri?
Au mzee ulikuwa umepiga na wewe kwenye ndege pale?
Mimi sijapiga kwenye ndege kwa sababu mimi mzee wa Kilinge lazima niiombee ile jezi.
Ah.
Umeelewa? Mimi lazima niichukue nikaiombee dua. Umeelewa vizuri? Mimi nimeishika neno la mnyama alipo, kuna Yanga Afrika, watoto Afrika, kuna maandishi wa Kichina wameandika kwa Kichina, lakini neno ambalo la Yanga. Umeelewa vizuri eh? Ina maana ile jezi imetengenezwa China ili Wachina wakivaa wasome kwa Kichina Yanga Afrika. Umeelewa vizuri? Tafasiri mule hakuna neno la mnyama. Yule sio mnyama. Yule haitwi mnyama. Yule anaitwa, yani yule haitwi mnyama, yule anaitwa shoga ambayo wa zamani. Umeelewa vizuri? Mnyama yuko wapi? Mnyama sisi tumemfunua mkia tukantia buzi. Hapo tuambia sisi mnyama. Yule sio mnyama. Umeelewa vizuri? Wao watulie kitu kilichokuwepo. Umeelewa vizuri? Jezi haipo neno la Simba. Wao wanatwendi kuharibu nini? Kuharibu soko la Yanga. Lakini hapa sio wanaharibu soko la Yanga. Hapa jezi yao waliotoa mbovu. Umeelewa vizuri? Jezi walizotoa mbovu. Unajua wenyewe wabovu, huwezi kutolea kitu kizuri ujue. Ujue mtoto akishakuwa mpumbavu, umeelewa vizuri? Mengine mnayaweka kidogo tu. Siyasemi. Mtoto akiwa wale wanaotangaza sana upinde. Hata wewe akiwa mtoto wako wewe umpendi. Umpendi. Akienda kwenye upinde wewe umpendi. Wewe unaachana naye. Umeelewa vizuri? Jezi ukiona imetengenezwa bora. Jezi imetengenezwa kwanza, ndugu yangu mimi nataka nikwambie kitu kimoja mwandishi. Jezi za Yanga ziko quality. Jezi za Yanga mimi nimeshika. Jezi ya Yanga ya safari hii, jezi. Hii jezi ya kwenye makundi ya nani Champions League. Umeelewa vizuri? Mimi ninakwambia kitu kimoja. Ile jezi Tanzania haijawahi kufika. Yaani jezi kila siku inazidi quality zaidi na zaidi. Hii Tanzania haijawahi kufika. Mimi nimeishika. Wasio bado kuishika ile jezi wakaishike waione. Umeelewa vizuri? Ile jezi wasio bado kuishika wakaishika ione. Ina maana watu wameiona jezi ipo quality, jezi iko bomba, jezi mzuri. Sheria ngoi. Uwezi wewe ukaona mbunifu duniani anayetambulika barani Afrika, marais wanavaa kupitia kwake yeye, alafu wewe akosee. Swala hilo haliwezekani. Wewe uwezi wewe ukenda kumpa mtu anakaa Morogoro, yeye kazi yake anavua anachimba viazi, ukampe kudesign jezi, atengeneze jezi, lazima ataweka alama ya viazi tu ya miraba. Umeelewa vizuri? Na ndio maana imewekwa mistari mule ya kupanda matuta. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wewe unampa mtu yuko Morogoro, yes atawaza tuta langu la kwanza napanga hapa, tuta langu la pili hili, ndo anatoa jezi tena hiyo anaipachika pale, jezi imekuvaa.
Bana, zimesikika sauti pia.
Unaona?